Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man wala wa ba'd. Tukimalizia ama tukiendelea katika kipindi kilichotangulia kuhusu wale wenye kuweka mitandao kwenye mitandao ya kijamii mambo ya kheri na mambo mazuri. Kuna wengi ambao kwamba wanawavunja moyo. Utaona mtu hasemi kitu katika video mbaya wala video chafu, lakini zikija kuwekwa video za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ama za kumtaja Mwenyezi Mungu, mpaka utasema kwani huyu kweli ni Muislamu ama huyu ni mtu aina gani? Na tuweza kusema makosa zaidi si wao, makosa ni hao ambao wao wanaona ni mashehe wao, kuwaonyesha kuwa hili ni baya zaidi kushinda hata zile nyimbo za matusi na uasherati na nyimbo ambazo kwamba hazina za kishetani. Kwa hivyo tujaribuni, ukiona kitu ambacho kwamba kimewekwa ala sabili mithali ni kasida yamtaja Mwenyezi Mungu, yamtaja Mtume, usiwe wewe ni wa kwanza kutukana ama kupinga. Kwani je, wewe wapinga sifa za Mtume zikisambazwa? Je, wapinga Mwenyezi Mungu akitajwa? Tena basi kuna kupinga kwa adabu, kwa heshima. Tutofautiana bwana, hii bwana, mimi kwa mtazamo wangu ni hivi na hivi. Lakini watu matusi, watu kuhukumiana, mtu mtukana mwenzake nguruwe, wewe mtu wa motoni, wewe ati kwa kuwa tukhtalifiana, mimi nasema hii yafaa, wewe wasema haifai. Niambie tu mimi kulingana na dalili naona hii haifai, ama jamanini hii kwetu sisi. Lakini hapa tunapoelekea sisi kama Waislamu sipo, si tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe kweli watetea sunna ya Mtume, hakuna sunna kubwa ya Mtume kama tabia njema. Kama huna tabia njema, huna maneno mazuri, huna sunna yoyote unayotetea, wewe wamtetea shetani. Jifundishe namna ya kuzungumza maneno mazuri, jifundishe namna ya kutoa nasaha kwa hikma, jifundishe namna ya kumlingania mtu kweli kama watakaongoke, sio ni inadi wamuonesha ama ni matusi wamtukana na kumhukumu. Wewe hutaki kumuongoza, wewe kweli wataka kuongoza mtu ikiwa mhukumu tayari ni wa motoni? Hata ambaye si Muislamu huwezi kumlingania hivyo unavyolingania wewe akawa ataslimu kweli. Je, ambaye ni Muislamu mwenzako? Na sisi pia ambao kwamba wajua mara nyingine binadamu hasira inaweza kukuchukua, mtu akutukane matusi ama mtukane shekhe wako ama mtukane ndugu yako, matusi makubwa, washindwa kujidhibiti. Mara nyingine hasira ya kupanda, wataka kumjibu utukanane na yeye, lakini tujaribu pia kujidhibiti. Kwa sababu gani? Tuangalie hizi nasaha za Imam Shafi anavyotueleza. Asema, idha nataqa safihu fala tujibu, yule mpuuzi, mpumbavu, mjinga akizungumza wewe usimjibu. Fa khairu min ijabatihi sukutu, kwa sababu bora zaidi kuliko kumjibu ni kumnyamazia. Wajua yule anayekuudhi kwa maneno, ukimuonesha umeudhika ndio ushamfurahisha. Anayekukera ukitaka akereke umuoneshe kwamba wewe hujakereka. Fa khairu min ijabatihi as-sukut. Idha kallamtahu farajta anhu, ukimjibu yeye amesema mshenzi na wewe ukamwambia mshenzi, kama kwenda na wewe ukamwambia kwenda, farajta anhu, hapo ushamfurahisha, wanashapata mwenzake kama yeye mpumbavu kama yeye. Wa in khallaitahu kama dan yamutu, lakini lau utamnyamazia ukamwacha, mwenye atajiona mjinga, atakufa na dhiki. Hakuna kitu cha muudhi mjinga kama akiona ujinga wake ameachwa yeye peke yake. Lakini hakuna kitu kinachomfurahisha mjinga kama ule ujinga wake akishangiliwa na wengine. Sasa hata wewe lau utaona comment imekuudhi kweli, ati hasira kweli, mara nyingine ya udhi, mnyamazie yule, ndo atajiona yeye kwamba kweli ni mjinga. Lakini ukimjibu atajiona amesema la maana sana mpaka amejibiwa. Hebu mnyamazie ajione, ataona kumbe mimi nimesema jambo, mimi niliona nasema kitu, angalau hata sijajibiwa, kumbe hata kina maana yoyote. Mnyamazie. Ndio yeye Imam Shafi alikuwa mara nyingine akitukanwa mara nyingi sana, mara yuambiwa hili, mara yuambiwa lile, basi alikuwa wakimuuliza, qalu sakatta waqad khusimta qultu lahum, asema wewe bana umenyamaza na umetukanwa, umeambiwa maneno haya na haya. Qultu lahum, niwaambia innal jawaba libabi sharri miftahu, mimi sitaki kujibu kwa sababu najua hii nikijibu ndio itafungua mlango wa shari, kwa hivyo ndo nimenyamaza. Kisha akamwambia haimaanishi kwamba sina jibu la kumjibu. Tena wale wenye kunyamaza ndo huwa na majibu makali, ni kuwa tu hawajajibu, lakini lau atakujibu wewe usijione ni Fidhuli ukamtukana mtu ukaona hana jibu, la utajibiwa, utanyamaza umri wako, utapata funzo. Lakini Imam Shafi asema sitaki shari, nimemnyamazia, sio kwamba sina jibu, ninayo majibu tena makali zaidi kushinda yake, lakini innal jawaba libabi sharri miftahu. Tena akasema alam tara anna al-usda tukhsha, wale masimba huogopewa na ili hali wamenyamaza. Wa hiya samitatun, wamenyamaza, masimba huogopewa lakini walkalbu yukhsa la amri wa huwa nabahu, mbwa yule piga makelele sana yeye na huwa yudharauliwa pita mpaka, hakuna anayedharauliwa kama mbwa, hata matusi pia, mbwa wewe, na ana makelele mingi. Kwa hivyo sio kwamba ukitukana sana ukatoa maneno maovu maovu, ufidhuli fidhuli, ulimi mrefu, hujui heshima ya huyu wala heshima ya yule, wala hujui wazungumza na nani wala mtukana hujali, ukajiona ndo mwanamume, wewe huwa huna maana kabisa. Kama ambavyo simba amenyamaza lakini yuogopewa, ana heshima yake, ana utisho wake, na mbwa hana maana kwa sababu naye apiga makelele sana. Ndo akasema mimi sina haja ya kujibu, sio kwamba sina jibu, ninayo majibu lakini nimenyamaza kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha walkadhiminal ghaidha wal afina anin nas, wale wenye kuficha hasira zao. Mtu akwambia maneno haya na haya, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake ilikuwa ni hivyo. Wangapi walikuwa wakimwambia hivi, wakimwambia hivi, wakimwambia hivi. Kunao sio kutukanana, kuna ile kuelezana ama kujibizana. Mfano mtu ameandika, bwana, hili mimi kwa maoni yangu haifai kwa sababu kuna aya hii inasema hivi na hadithi hii inasema hivi. Waweza ukamjibu, bwana, usawa ni kwa lafaa kwa sababu kuna aya hii na hadithi hii. Hayo ni tofauti. Kubainishana, kuelezana, kuelimishana iko, lakini kutukanana ndo hakuna. Jinga jinga, kwenda kwenda, he, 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 watu tukanana tukanana. Wajua yule nguruwe ukitaka kupigana naye mwisho utadharulika wewe, kwa sababu atakupaka yale matope yake ambayo ashazoea kuishi ndani yake. Kwa hivyo ukimwona nguruwe amekuja ataka kupigana na wewe, mpishe, usipigane naye, kwa sababu yeye ashazoea kujipaka matope. Sasa ataka na wewe uingie kwenye yale matope yake. Ndio yule Antara alikuwa katika mashujaa wakubwa wa Waarabu, aliambiwa ng'ombe amekuja na pembe zake mbio ataka kukupiga wewe, shujaa mzima umekimbia. Akamwambia, nani atamjulisha ng'ombe kama mimi shujaa mkubwa kwa Waarabu? Kwa hivyo ng'ombe akija na pembe zake mbio, mimi nampisha kweli, namuogopa. Haya sawa, yeye ameshinda. Kwa sababu ukishindana na ng'ombe mwisho utakuwa wewe ndio ng'ombe. Kwa hivyo tujaribu kujidhibiti. Yule anayeweka comment mbaya ama matusi anyamaziwe basi, ama zaidi anasihiwe, bwana, hivi si sawa matusi. Lakini ukiona dawa ni kumtukana kama yeye alivyotukana, hapo itakuwa pia na wewe pia umefeli. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao kwamba tuwaweza kujidhibiti na tuwaweza kuambiana kwa vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mzee anipigie.